Moyo hujapenda moyo.
Jikaze Zungu, Zungu jikaze.
Moyo.
Kwani mwanamke yuko peke yake Zungu? Mbona bado sio mzee?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kitendo ulichofanya
Nimelea mimba, nimelea kila kitu. Leo nimedanganya, wewe unanidanganya mimi wewe, unanidanganya wewe. Yaani
Zungu, nisikie.
wewe.
Zungu nisikie.
Zungu, usifanye hivyo. Zungu, usifanye hivyo ndugu yangu.
Oya mapenzi ujue mwanangu, mapenzi ya kipumbavu.
Matatizo ya kaka.
Yaani mapenzi mwanangu, yaani wewe. Blaza mke wa mtu yani unafikia tu kumpa ujauzito mke wa mtu mwanangu, unafikia tu ujauzito mke wa mtu mwanangu.
Ah, basi Zungu.
Mke wa mtu unafikia tu hatua kumpa ujauzito. Niacheni basi kidogo jamani. Naomba basi mimi ndo nimemwambia mke wangu mimi ananisaliti.
Usifanye hivyo Zungu. Mwisho wa siku utapata matatizo, hao wataendelea kulala tu.
Mimi acha tu, mimi acha.
Achana nao Zungu, achana nao. Achana nao mwanangu.
Blaza, yaani huu ugomvi mimi na wewe haujaisha. Kokote ninapokuona mimi ugomvi kama unaanza moja. Mimi nakwambia ukweli.
Unasikia Zungu?
Zungu, achana nao.
Achana nao.
Hao utaona utapata matatizo, hao
Mimba, yaani mimi
Unaweza
wataendelea kuishi.
nalea mimba ya mwezi wa kwanza.
ukamuumiza
Utapata matatizo, hao wataendelea kulalaza maisha.
wao wataendelea kulalaza maisha.
Achana nao Zungu.
Ivan, mimba mwanangu mimi nimeambiwa mimba ya kwangu. Na tabasamu lote mwanamke ananiambia mimba ya kwangu na zawadi nimempa huyu mwanamke.
Dada, huyu mimba ni yake sio yake?
Ananidanganya huyu mwanamke huyu.
Sio yake.
Kaka, na unajua kama mimba yako?
Si umemuona? Si umemuona huyu?
Mimba mimi najua ya kwangu.
Sasa
Si mnaona?
Na wewe Zungu unajua mimba ni yako.
unajua kama huyu ni mke wa mtu?
Mimba ya kaniambia mimba ya kwangu mwanamke kaniambia mimba ya kwangu.
Mimi
Hivyo vitu unavyofanya ni riski kaka, ni hatari hivyo.
Kaniambia mimba ya kwangu mwanamke huyu.
Mimi haikuniambia hivyo. Yeye mimi najua nini, huyu ni mke wangu, biashara imeisha. Ambaye
Unasemaje? Mke wako? Wewe umemtoa mke wako? Oa.
Achaneni naye huyu jamaa ashapagawa, achaneni naye. Sikia.
Mwanangu mimi nitakufanya kitu kibaya.
Shikaji wewe unakuwa.
Acha mimi nitakufanya, yaani mimi nitakufanya kitu kibaya.
Umeelewa? Umeelewa?
Mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Oa, mimi sinywi wala nini. Mnaniambia nimelewa, mimi sinywi wala sivuti. Sasa mnaniambia nimelewa ndo.
Yaani sawa, nimekubali, nimefanya kila kitu, kila kitu. Mimi ndio umenikosea, lakini mimi nakuomba msamaha. Hapa sikuachi tuondoke nyumbani. Yaani nimekubali yani.
Kaka Zungu, uweze ukawa umekosewa hii dunia afu na wewe ndio ukaomba samahani kaka.
Oa Ivan, mapenzi. Mapenzi yanaumiza.
Zungu, Zungu,
Oa Ivan,
Achana naye kaka.
kwani wewe ndo wa kwanza kupenda?
huyo mimi mke wangu jamani, huyo mimi mke wangu.
Sawa, hapa uwezi ukasovu.
Yaani mimi mke wangu.
Zungu, hapa uwezi kuwa sawa mna
Kwa miaka zaidi ya mitatu mimi mke wangu
sawa. Wapo watu wameoana hadi miaka 30.
siwezi mke wangu.
Uwezi ukawa umemkosi mwanamke
Nakuomba.
Sikuhitaji, fanya niache, fanya maisha yako.
amekukwaza. Zungu, hapa unajidhalilisha.
Niache.
Zungu, Zungu unajidhalilisha.
Acha nijidhalilishe, acha yani acha. Ivan acha mimi nijidhalilishe.
Huwezi kupata decision nzuri ukiwa kwenye situation kama hiyo. Hebu tuondoke, baadaye utapata, kwa kuwa umethibitisha umewaona, utapata decision nzuri.
Sikiliza Zungu, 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 nisikilize.
Siwezi.
Unaomba radhi kweli kaka?
Umeona hapa tulipo? Nisikilize mimi basi kwa ustaarabu.
Kaka, mimi unanisikiliza unisikilize?
Mimi kwa hapa sikusikilize. Mke wangu nakuomba. Nakuomba mke wangu.
Niache.
Nisikilize.
Zungu.
Ndio mara ngapi uachwe? Mbona uelewi?
Zungu, najua kaka, kuna vitu najua kuna vitu havielezeki, ila isiwe hivyo.
Wewe umeambiwa muache.
Zungu, we ni mwanaume, huwezi ukafanya decision nzuri ukiwa katika situation kama hiyo.
Kwenye situation kama hiyo Zungu wewe mwenyewe
Twende
Yaani
unaelewa.
tuondoke, as long as umeshawaona.
mwanangu unanisaliti kweli? Yaani mwanangu kweli unanifanyia hivyo?
Sikia Zungu.
Unanifanyia hivyo kweli?
Dada, uko serious umtaki?
Funika kombe mwanaharamu apite.
Simtaki ndio.
Family life.
Hamtaki. Nyie mnang'ang'ana yupo.
Yaani wewe unitaki mimi?
Kaongea mara ngapi? Hamtaki.
Haunitaki mimi?
Hamtaki.
Umenibebea mimba, umenibebea mimba sio yangu.
Anang'ang'ana, hamtaki.
Nimekufumania na mwanaume mwingine.
Zungu, Zungu, umesikia?
Unitaki.
Hayo yote mbona Zungu ana
Tuondoke Zungu.
Family life.
tuondoke Zungu.
Family life.
Cameraman, tuondoke. Kikubwa tushaona ukweli wote, tumeshaona.
Zungu tusubiri sasa.
Na ulichokifanya kitu brother, umekosea sana. Na kukabisa nakwambia, ogopa sana kitu cha mtu, ogopa sana mke wa mtu.
Sio kitu kizuri.
Hii dunia.
Huenda ipo siku na wewe yatakutokea.
Hii dunia.
Hii dunia kaka.
Yote mnayofanya Mungu atalipa tu.
Zungu.
Family life.
Zungu.
Yaani wewe ukaamua kunifanyia kitu kama hicho?
Sasa mbona hata
Ivan, fresh.
Zungu, utaweza kuendesha? Eh?
unaweza kuendesha kweli?
Fresh.
Utaweza kuendesha Zungu? Vaa viatu basi Zungu. Sikia Zungu.
Zungu.
Zungu. Oya Zungu, vaa viatu hivyo kaka, unatembeaje pekupeku hivyo?
Sasa Zungu
Zungu, vaa viatu kaka, unatembeaje pekupeku? Sisi ndugu zako kaka.
Yaani mimi niache.
sisi sio maadui Zungu.
Kwani sisi tumekuja bala nani?
Sisi tumekuja na wewe.
Sawa, mimi naelewa.
Vaa viatu kaka.
Naelewa.
Haki yako utaipata tu.
Naelewa. Mimi sina haja tena. Yaani mimi sikanikataa kumfumania, nimemfumania na mwanaume, mimba nimelea. Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo hapo
Ndio mjinga mwanangu. Ndio mjinga.
eh?
Mimi hapa ndo mjinga.
Mjinga kivipi Zungu?
Zungu wewe sio mjinga.
Kwa maana yake hapa hata hatuwezi kuondoka tena pamoja. Au request hapa tuondoke.
Ngoja.
Zungu, usiwe hivyo kaka. Kule si umepaki kule?
Gari si umebaki huku Zungu?
Umepaki kule pale ile.
Kaka mke anauma.
Si pale yaani mwango pungu maana usawadi uliopaki. Si hapo gari yako hiyo.
Get well soon, Meneja Selenge. Mimi naitwa Top Content Creator Ivan 17 kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Siko peke yangu, niko na Oili Chafu, mzee wa kuchafua, Mu Talent. Nadhani shughuli yake mnaijua, mwendo wa ngili, meno nje, mkia juu, lakini huruma sio malezi. Tupo na familia ya Zungu ambayo mara mwisho nadhani ulituona nayo katika Fumanizi Tandale, na tupo katika kuzungumza nao na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawia. Tusibaki na uadui katika jamii hata kama mapenzi yameisha. Mwanasheria huwaga anapenda kusema ndoa au mapenzi ni kioo, kikivunjika huwezi kukiunganisha tena, lakini kikishavunjika vitabaki vile vyupa ambavyo tukiviacha vitawaumiza wengine. Hivyo mimi na wenzangu jukumu letu kuviokota, kuvitupa mbali pembeni ambako watu hawafiki ili wasiumie. Nipo na top lawyer, nazungumzia Jamali Zuberi. My brother, habari yako?
Salama kabisa ndugu yangu.
Heshima yako.
Shukrani sana Ivan.
Leo tupo maabara ya mahusiano, tuko hapa. Nadhani tukio lililotokea juzi we mwenyewe umeliona vizuri.
Kabisa, sahihi.
Natamani kwa pamoja, na nimezungumza na hawa watu vizuri, tupate suluhu na maisha mengine yaendelee. Karibu sana top lawyer, karibu sana.
Asante sana Ivan. Kwanza kabisa imekuwa ni tajamala na imekuwa ni sadi na sudi kuweza kukutana tena kwa siku ya leo na kuweza kurekebisha pale tulipoharibu na kuweza kuangalia ni kwa namna gani tuweze kurekebisha. Tunasema kabisa ni kwamba ndoa ni kama kioo na kikishavunjika, kazi yetu sisi ni kukusanya vile vyupa visije kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia. Sasa tukija kuangalia Ivan, nilikuwa nafuatilia kipindi chako ndugu yangu, na umenipigia sana simu kwa siku ya leo tena ukaniomba, ukasema ukipata muda naomba tuweke appointment tuweze kukutana na hii familia ili tujue ni kwa namna gani tunarekebisha na tunaweza kutoa hitimisho pamoja na usuluhisho wa hili jambo ambalo lilikuwa linaendelea mpaka siku ya leo. Kwanza kabisa Ivan, naomba nikupongeze, alafu pia nimekuona upo na mtu mpya, nilikuwa sijafahamiana naye sana. Shukrani pia na wewe kaka, unafanya kazi kubwa.
Huyo anaitwa Oili Chafu, nusu mtu nusu chuma.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye matukio kama yale ya vurugu na si unaona alivyo kidali, waga ananisaidia sana.
Kabisa. Naam, naam.
Na mimi kwa bahati mbaya mtazamaji, ile siku nilikuwa naumwa, nadhani ndio maana ulikuwa unaniona na lisweta likubwa, nilikuwa na dozi na mpaka sasa hivi bado naendelea na dozi, na ndio maana unaniona na lisweta likubwa, hali yangu sio nzuri. Lakini pia meneja wetu, meneja Selenge anaumwa. Kwa hiyo nikaona nimchukue Kidali anisaidie majukumu. Mheshimiwa top lawyer,
Ndio. Kwanza kabisa nawapa pongezi, lakini pia ndugu hapa umefanya jambo jema sana kuweza kufika kwa siku ya leo, na kile ambacho kiliweza kutokea ile siku, nilikuwa naona vurugu nyingi sana zimetumika pale nguvu, lakini ni vyema mmeweza kukubali wito na kuweza kufika. Hongereni sana kwa siku ya leo, karibuni tena, sawa? Sasa ipo hivi ndugu zangu, si ndio? Nadhani huwa mnaniona kwenye baadhi ya vipindi, si ndivyo? Nikiwa na ndugu yangu hapa tukiwa tunafanya usuluhisho, si ndio? Sasa karibuni tena siku ya leo. Lakini mimi sheria yangu ni ile ile. Mimi siku ya leo sipo hapa kwenda kutazama ugomvi na sipendi kutazama majibishano yakienda kutokea. Ambacho hapa naenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kurekebisha jambo ambalo tayari limeshaharibika. Sawa? Kwanza kabisa dada, naomba nikufahamu kidogo kwa ufupi.
Naitwa Nuru.
Ndio.
unaitwa nani? Jitambulishe vizuri. Unaweza kubaki naye tu hiyo mheshimiwa.
Sawa.
Naitwa Nuru.
Ndio. Nuru, wewe ni mke wa ndugu hapa?
Alikuwa mume wangu,
Kwa nini unasema alikuwa mume wako? Sasa hivi sio mume wako?
tumetengana.
Aha, okay, sawa. Naomba nikufahamu kaka.
Naitwa Ken Roger.
Huyu ni nani yako?
Ni mpenzi wangu kwa sasa.
Naomba nikuulize swali dogo. Hivi unaweza ukaanzisha mahusiano na mke wa mtu?
Sijui ni kujibu vipi, maana mahusiano hayajalishi, na ni vema kama mtu angekwambia yani mapema kwamba bwana huyu au mimi ni mke wa mtu au mimi ni mume wa mtu, ungejua jinsi gani ya kujiepusha.
Naomba tuende kuongea ukweli.
Jibu swali tu, umeulizwa huyu, unaweza kuwa na mahusiano na mke wa mtu?
Ndio.
Hauwezi kuwa na uhusiano na mke wa mtu.
Okay.
Ndio ulitakiwa ujibu hivyo. Siasa za nini?
Kwa sababu nilitaka nimpe siasa, kwa sababu amana alinianzia mbali, kwa sababu ndio maana nikampa hilo. Kama mtu huna taarifa kwamba na mke huyu kwamba sio mke wangu.
Kwa hiyo unataka kutudanganya kwamba ulikuwa una taarifa. Yule ni mara ngapi alikupigia simu kukwambia acha mahusiano na mke wake?
Sawa, alinipigia simu, lakini simu alikuwa anatumia za namba tofauti tofauti, na sikuzani kama ndio yeye.
Mbali na kudhani, tayari mtu ameshakupigia. Jamani mtazamaji, kijana, baba, mama, ndugu unanitazama, unapokea simu ya mtu anakwambia acha mahusiano na mtu wake ambaye sio ni mtu tu wa wala, hapana, ni watu halali wa ndoa, bado unakuwa na kiburi. Hiyo inamaanisha nini?
Kaka Ivan, hapo hapo tulitrack meseji zao, tukakuta katika meseji jamaa alikuwa analalamika anahitaji kupewa muda ambao sawa sawa na muda anaopewa na mume.
Anamuita huyo boya mume wake, maanake ulikuwa unafahamu kitu kizima.
Means kwamba ulikuwa unafahamu iko kitendo tangia muda. Hapo kuna mambo mawili. Either ulikuwa unatoka na huyu binti, huyu dada kabla hata ya kuolewa na huyu, yani mapenzi yenu yalianzia huko mpaka huyu anaolewa, au ulikuwa unajua kila kitu na bado ukaamua kufanya makusudi kumtongoza na kuishi naye. So inabidi tujibu kati ya hayo mawili, lipi ambalo liko sahihi. Usitudanganye, yani hatutaki siasa siasa hapa.
Kubali tu, tunapoteza muda kaka, tupo hapa kusuluhisha, hatupo hapa kukuhukumu.
Naweza nikawajibia? Mimi nilikuwa naye kabla hata sijaolewa na huyu.
Sasa kama ulihisi huyu ni mtu sahihi, kwa nini uliolewa na yule?
Nililazimishwa tu na wazazi wangu.
Mimi nadhani mheshimiwa, hii session sio ndefu sana, tusuluhishe kuitafuta amani, kwa sababu mwisho wa siku Zungu nadhani tumezungumza sana jana, si ndio? Ehe, unaweza kumwekea mheshimiwa mic mdomoni ukaniambia kwamba we pia hauhitaji tena kuendelea na ndoa na huyu mwanamke.
Sawa.
Yaani in short, mimi kwa kitu ambacho kimetokea siku ile, brother Ivan, sihitaji tena. Yaani hapa tulipofikia inatosha, maana unaweza ukampa nafasi, mwisho wa siku akafanya lingine kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi hapa ilipofikia mimi inatosha. Kwa yaani hii inatoka moyoni kabisa, inatosha na waacha na maisha yao.
Inatoka moyoni mwako kabisa.
Labda kwa mwanasheria niambie ni vipengele gani vifanyike ili bali tuweze kuivunja hii ndoa. Sitaki suluhu tena, yaani sihitaji.
Nadhani ni hivyo mheshimiwa, tungeifanya iwe fupi.
Mr. Ivan, nimewasikiliza kwa ufupi na nimeweza kuwaelewa na machungu anayoyapitia kwa namna moja ama nyingine nimeweza kuyaelewa.
Ndio.
Sasa ipo hivi, unajua ni kwa sababu gani nilianza kuwauliza wajitambulishe? Si kwamba siwafahamu, na wafahamu na nilikuwa nawafuatilia sana kwenye kile kipindi, nimewaona na wafahamu, lakini nilikuwa nataka nijue misimamo yao iko vipi. Huyu dada anasema ya kwamba yeye si mke wa huyu bwana, kwamba walikuwa tayari wameshaachana. Dada, naomba nikwambie jambo moja, unajidanganya. Sawa? Kwanza kabisa, nyie ni watu ambao mmefunga ndoa katika dini ya Uislamu. Wewe huwezi kuachana na mume wako mpaka kuna jambo moja litolewe, inaitwa talaka. Sasa talaka haijatoka, kwa nini wewe unasema huyu alikuwa mume wako? Hayo mamlaka ya kumwacha mtu umeyapata wapi? Katika ndoa ya Kiislamu na pia katika sheria za Uislamu, talaka ndiyo zipo za aina mbili. Kuna talaka ambayo ana uwezo wa kuitoa mume, lakini pia mke pia ana uwezo wa kuomba kujivua kwenye ndoa ikiwa anapitia changamoto au anataka tu kujitoa kwenye ndoa. Tunasema anataka kujitoa kwenye ndoa, kujivua kwenye ndoa. Na hiyo aina ya talaka, wewe mwanamke ukitaka kujitoa kwa mume wako inabidi umrudishie mahali ambazo alikulipia. Hiyo ndo sheria inavyosema katika sheria ya dini ya Uislamu. Bila sababu ya msingi tu unataka umwache mume wako, inabidi urudishe mahali aliyokutolea nyumbani kwao. Je, wewe ulisha kurudisha mahali aliyokutolea huyo?
Hapana.
Haujawahi kurudisha, si ndio?
Ndio, sijawahi kurudisha.
Sasa kaka, wewe ushawahi kutoa talaka?
Mimi sijampa talaka mke wangu, na hata pale ulipotokea ule ugomvi nikashangaa amepata wapi ujasiri wa kutoondoka na mimi mume wake, akabaki na huyo anamuita mpenzi wake, yaani hajarudi nyumbani tena
Kwa tangu siku ile alibaki kuendelea kuishi na huyo mpaka leo ndo mmekutana.
Mpaka leo wamekuja pamoja.
mpaka leo. Yaani wamekuja pamoja, wameonyesha ujasiri kiasi gani? Yaani brother ameonyesha ujasiri kiasi gani, anatembea na mke wa mtu ambaye mimi sijatoa talaka, amekuja naye tena hapa.
Ivan, naomba umwekee mic hapo.
Ndio mheshimiwa.
Ndugu yangu, wewe umepata wapi mamlaka ya kuishi na mume na mke wa mtu? Yaani umepata wapi mamlaka ya kukaa na mke wa mtu?
Ndugu hakimu,
Sio hakimu, mwanasheria.
Hapana, mimi ni mwanasheria.
mwanasheria, unajua ameongea maneno mengi mpaka amenivuruga akili.
Ndio.
Ndugu mwanasheria, kwa jinsi mimi na huyu tulivyokaa na tukapanga na huyu ugomvi ulivyotokea na yeye alivyoamua kuondoka zake, isitoshe huyu ana kiumbe changu sasa. Kwa hiyo nilishindwa jinsi gani ya kumwacha ambaye najua kabisa ana kiumbe changu, na isitoshe vile vile walitaka kumtoa pale pale, ugomvi walitaka kumpiga kumtoa kiumbe changu.
Uongo kwanza, huo ni uongo. Tulitaka tumtoe, tulimpiga sisi.
Si huyu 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 mzungu huyu, si huyu mzungu, si wapi.
Hapana, sikiliza. Naomba nikwambie jambo moja, sawa? Kama nilivyosema kwenye hii meza, nikishafika hapa mimi hii meza inabadilika, sitaki malumbano. Ni muda wa kuweza kukaa chini na kuweza kujenga amani kwa kutumia sheria. Sawa? Naomba nikwambie jambo moja. Hivi unajijua umeshatenda kosa mpaka hapo? Hilo jambo umelolifanya kukaa na mke wa mtu si kosa la jinai ndiyo, lakini unaweza unaingia ukapata matatizo makubwa, kwa sababu huyu ndugu yangu anayo haki ya kwenda kukufungulia kesi ya madai na wewe ukalipa fidia kwa kuweza kukaa na mke wa mtu, ili hali ndoa yao bado iko hai na haijavunjika. Na mahakama ikitoa maamuzi, unaweza ukaamrishwa ulipe pesa nyingi sana za fidia kwa kuweza kukaa na mke wa mtu. Je, upo tayari kuweza kulipa hizo fidia?
Nipo tayari bwana kulipa hizo fidia kwa sababu nishakuwa
Kaka, tuliza moyo, tuliza moli, acha moto.
Ndio anajibu.
Umeshachanganyikiwa, yani unajibujibu tu.
Mimi anajibu, wewe una hela, yaani mimi hela ambayo mimi natoa, mheshimiwa.
Acha, tuliza akili. Akikuhitaji ulipe fidia mfano bilioni 1 utaweza kulipa?
Utaweza kulipa?
Akikuhitaji ulipe fidia mfano milioni tu, tufanye milioni 50, unaweza kulipa? Akisema 50 mbali, milioni 20 unayo? Usijibujibu tu kisa tupo mbele ya kamera, uko mbele ya mke wako, unahitaji uonekane lijali, uonekane jabali mbele ya huyo awala yako tuseme.
Si, yeah.
Tuliza moli, wewe ni mtoto wa kiume na sisi ni watoto wa kiume wenzako, tuko hapa kusuluhisha, sio vita kama siku ile. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Usijibu ili tukuone kama wewe ni mwanaume jabali. Hapana. Tukimwambia sasa hivi akufungulie kesi ya madai, upo tayari?
Unajua mahakama lakini
Mahakama naijua.
Kwa hiyo kwa unavyoona hii situation, wewe hujakosea.
Nimekosea ndugu yangu, naomba.
Tulia.
Tulia.
Na ndio maana Waswahili wanaenda mbali, wana msemo wake, muungwana akivuliwa nguo asimami, anachutama. Kwa sababu ukisimama utazidi kudhalilika, utaonesha maungo yako. Chutama.
Alafu pia naomba nikwambie jambo moja, sawa?
Sawa,
Usipate kiburi, usipate kiburi ya kusema ya kwamba huyu ana mimba yako. Ndiyo, tunaweza tukakubali kwamba ni sahihi, hii ni mimba ni ya kwako, lakini unajua kuna sheria moja ambayo ipo katika sheria za ndoa inasema kwamba principle of legitimacy. Hiyo sheria inasema ya kwamba mtoto ambaye atapatikana ndani ya ndoa, hata kama mke alikuwa amechepuka, huyo mtoto mahakama ina presume huyo mtoto kwamba amezaliwa ndani ya ndoa. Kuna dhana kwamba huyo mtoto ni mali ya wanandoa. Sijui unanielewa?
nimekuelewa,
Lakini ambaye atakuwa ana haki ni yule mume ambaye ni huyu. Either mambo mawili, kumkubali huyo mtoto awe wa kwake au kumkataa. Akimkubali huyu mtoto, hata kama wewe ndio umetia mimba hapa, atakuwa ni wa huyu mume na huyu mke. Wewe utakuwa huna haki yoyote. Na huo utaratibu unatoka katika sheria moja ya Kilatini, tunasema kwamba oratio causa. Sawa, huwezi kubenefiti kwa jambo ambalo wewe umetenda kosa. Yaani wewe tayari umeshatenda kosa, alafu pia unataka upate faida kupitia makosa ambayo umeyafanya. Sawa, ndoa inalindwa sana katika upande wa kisheria. Tunasema ex turpica oratio non alictio, kwamba huwezi ukapata faida kwa makosa uliyoyafanya wewe. Sawa, umeshatenda kosa la ugoni, tunasema ni kosa la uzinzi, alafu pia unataka wewe ndio uonekane na una haki.
nimekuelewa.
Upo kwenye makosa, upo katika position mbili, una uwezo wa kupoteza huyu mtoto au unaweza ukafunguliwa kosa la madai, ukafunguliwa kesi ya madai.
Je, upo tayari katika hayo yote?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.